Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Askofu Berings Mlambya. Mbele yetu tuna mkurugenzi wa huduma ya Nuru kwa Mataifa anaitwa Dr. Ian Tusiime. Tuna mkutano mkubwa hapa Iringa kuanzia tarehe 29 hadi 31. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunatoa zawadi kwa shule hii ya Viziwi Iringa, Viziwi, na Dr. Ian Tusiime ana ujumbe mzito kwa ajili ya watoto hawa na naomba azungumze nasi. Karibu.
Thank you, dear viewers and listeners.
Na niwashukuru sana watazamaji na wasikilizaji wote.
We are, as you heard, I'm Dr. Ian,
Kama mlivyosikia, yeye anaitwa Dr. Ian, anatokea Rwanda,
right from Rwanda. We are here for the gospel campaign.
na tuko hapa kwa ajili ya Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
As we are doing our campaign,
Tunavyoendelea kuhamasisha,
the church here told us there are some school that are,
na kanisa la hapa lilitueleza kwamba kuna shule yenye mahitaji maalum,
and we felt like we need to visit them.
na sisi tukaona ni vema kuwatembelea.
When we came today,
Tulipokuja leo hapa,
we saw wonderful, beautiful faces.
tumeona sura za tabasamu,
These kids are so wonderful.
na watoto hawa ni wazuri sana,
They are heart-touching.
na hawa kweli wanagusa mioyo yetu, na hakika wamechukua nafsi za mioyo yetu.
They have stole our hearts. I know as an African,
Na najua kama Mwafrika
we have different beliefs.
tuna imani tofauti.
We think when you produce a kid who cannot speak or hear,
Tunaamini kwamba tukimzaa mtoto asio kiziwi, haongei, hasikii,
you think it's a curse.
tunafikiri ni laana.
But this is a very poor mentality.
Lakini hii ni kukosa tu uelewa.
We need to understand God is the one who allows the kids to come to the earth.
Tunahitaji kuelewa Mungu ndiye anaruhusu mtoto anakujaje.
We should not abandon these kids.
Hatuhitaji kuwakataa watoto kama hao.
We should not leave them and hide them in our rooms.
Hatuhitaji kuwaficha katika nyumba zetu.
This school is here to help us.
Na shule hii iko hapa kutusaidia sisi.
As a parent, extend your love to the disabled kids as well.
Na kama wazazi tunatakiwa kuwapenda watoto hawa.
Maybe you have a kid in your house.
Pengine una mtoto kama huyu nyumbani kwako,
He cannot speak or she cannot talk.
hawezi kuongea, hawezi kusikia, ni kiziwi.
Maybe he's disabled by the joints and the bones and cannot walk.
Pengine ana ulemavu mwingine, pengine kwenye miguu au sehemu yoyote ile ya mwili.
This is not a curse.
Sio laana.
God is teaching us through many different things.
Mungu anatufundisha kupitia mambo mengi.
There is no one comes on the earth without a permission of God.
Hakuna anayekuja duniani bila ruhusa kutoka kwa Bwana.
So I want to call upon the parents
Kwa hiyo ningependa kuwaasa wazazi
in Tanzania or in Iringa
Tanzania au hapa Iringa au Afrika nzima,
or in Africa. Let's not really take what God gave us, the blessing that God has given us,
hebu tusikatae kila ambacho ni baraka kutoka kwa Mungu,
and we take it as a curse.
na sisi tunafikiri ni laana.
It's not a curse.
Sio laana, ni baraka.
It's a blessing. This is a ministry God is giving us.
Na hii ndio huduma ambayo Mungu ametupatia, na hii ndio kazi ambayo Mungu ametupatia.
This is a work that God is giving us. And I want to tell you, everybody is a disabled in one way or the other.
Na ningependa kuambia kila mmoja ni mlemavu kwa namna moja au nyingine.
Today, I'm a disabled in Swahili.
Leo mimi ni mlemavu, siwezi kuzungumza Kiswahili.
I needed interpreter.
Ninamhitaji mkalimani.
I cannot fly an aeroplane.
Mimi siwezi kurusha ndege.
There are so many things that you cannot do.
Kuna vitu vingi ambavyo huwezi kufanya.
So when you get to people who can do them,
Na kama naenda kwa watu ambao wanaweza kufanya, wanakuona kama wewe ni mlemavu katika sehemu hiyo.
they look at you as a disabled person. So everyone is a disabled.
Kila mmoja ni mlemavu.
So we need one another.
Kwa hiyo tunamhitaji mwingine.
Having said this, I am calling upon the business people in Iringa.
Baada ya kusema haya, ningependa kuwaasa wafanyabiashara wote wa Iringa,
I'm calling upon the church in Iringa.
na ningependa pia kuwaasa wa makanisa yote hapa Iringa.
Everybody in Iringa, come out and support this school.
Kila mmoja hapa Iringa, njooni msaidie shule hii.
Imagine if your kid is here.
Hebu fikiria kama angekuwa ni mtoto wako yuko hapa.
These kids did not decide to be the way they are.
Hawa watoto hawakuamua wenyewe kuwa kama walivyo,
The family did not decide to produce the kids of this kind.
au familia zao hazikuamua wazae watoto kama hao.
We need to have this heart and stand with people who have the heart to help our kids.
Tunahitaji kuwa na moyo kama huo na kusimama na watu ambao wanawasaidia watoto hao.
That's the way we came here,
Ndiyo maana tulikuja hapa
to support, to give a small support.
na sisi kusaidia tu kitu kidogo, na tunawaasa watu wote kuja.
And we are calling everybody to come out.
10,000, bring it.
Hapa hata 10,000 ilete.
They have a special needs.
Wao wana mahitaji maalum.
At least when you help this school,
Na uzuri kwamba kuna shule hii,
you can enable them to help more kids like this matter.
unaweza ukawasaidia watoto wengi hapa.
So thank you so much as you come out to support this school.
Kwa hiyo asanteni sana pale mtakapokuja kusaidia shule hii.
And church pastors,
Na wachungaji na makanisa, njooni muwaombee watoto hawa ili kwamba muweze kuwatia moyo
come to pray with these kids so that you can encourage them. And the teachers and the leaders.
walimu na viongozi.
God bless you.
Mungu awabariki na Mungu aibariki Tanzania na Mungu aibariki shule hii.
And God bless Tanzania. And God bless this school. Amen.
Amina.
Kwa jina mimi naitwa Mwalimu Scholastica Mwasubila, ni mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya Viziwi Iringa. Kwa kweli tumeupokea, tuseme zawadi tumeipokea kwa furaha sana. Ni shule ambayo tuna watoto wadogo kuanzia la kwanza mpaka la saba na wanatoka katika familia tofauti na wana mahitaji tofauti. Wametugusa kwamba chakula walichotuletea, sabuni. Japo serikali ina fedha yake ambazo wanaingiza kwa ajili ya chakula cha wanafunzi, lakini shida nyingine ambayo tunayo kwa ajili ya wanafunzi wetu ni mavazi, kwamba wakifika masweta na wanayatupa. Unajua ni watoto wadogo ambao wanahitaji malezi ya karibu, mwingine anachukua atadumbukiza chooni, na Iringa ni sehemu yenye baridi sana, kwa hiyo wanahitaji kuwa na masweta, wanahitaji kuwa na viatu. Kwa shida tulionayo kubwa, viatu, nguo za darasani na nguo za nje. Mwingine amekaa kaptura imechanika, yani imechanika haishoneki. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji msaada kwa Mtanzania au nje ya Tanzania ambaye ataguswa kutoa sadaka yake kwa ajili ya watoto wetu hawa viziwi. Sana sana mavazi, kutokana na hali ya hewa ya Iringa ilivyo, baridi sana, viatu. Na tuna watoto wa kike pia wanatumia pads. Kama sasa hivi kuna kampeni hiyo. Kwa hiyo kama kuna mtu ataguswa, basi tutamuomba naye akaribie atoe sadaka yake kwa ajili ya watoto wetu.